Naam, tunaanzia wapi? Obviously ni pale pale tulipoishia. Sina shaka kwamba utakuwa ushawahi kuisikia kauli ya fake it till you make it, lakini swali gumu ni nini ambacho kinatokea pale ambapo you don't make it. Na leo hii tutaenda kuzifahamu habari za mwanadada mmoja anaitwa Elizabeth Holmes kutoka nchini Marekani ambaye alifake it na bahati mbaya sana hakumake it, na tutaenda kujua nini alikuwa matokeo yake pale ambapo alishindwa kumake it. Naam, tunaanza katika udogo wake. Elizabeth alizaliwa mwaka 1984 na wakati fulani hivi akiwa na miaka kama 9 10, unajua watoto huwa tunaulizwa hili swali, ukikuwa unataka kuwa nani? Kwa hiyo kuna watu wanasema mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa pilot. Kuna wakati mimi mwenyewe nilitaka kuwa pilot, lakini wapi. Kwa hiyo alipoulizwa hili swali Eliza, jibu lake lilikuwa ni moja, nikikuwa mkubwa nataka kuwa bilionea. Hilo ndilo lilikuwa jibu lake katika umri huo, miaka 9 10 hivi. Na tunaisogeza mbele habari, mwaka 2003 Elizabeth Holmes, dada huyu huyu Eliza, alikuwa ni mwanafunzi wa chemical engineering katika chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani, mojawapo ya vyuo vikuu bora kabisa duniani, na aliamua kuacha masomo yake. Wazungu wanasema aliamua ku drop out of Stanford University kwenda kuanzisha kampuni yake na kuikimbiza ile ndoto yake ya kuwa bilionea. Jina la kampuni ilikuwa inaitwa Real Time Cures, lakini baadaye kidogo alibadilisha jina na kampuni ikaitwa Theranos. Lakini kumbuka Elizabeth alikuwa ame drop out kutoka katika chuo kikuu cha Stanford katika shahada ya uhandisi wa kemikali, chemical engineering, na uvumbuzi wake ulikuwa ni kwa kifaa kimoja, wanasema vifaa vya maabara. Hicho kifaa walikuwa wanakiita Edison, na kazi ya hicho kifaa ambacho ilikuwa anatakiwa kufanya ni kwamba tunafahamu zoezi zima la maabara, wengi wenu mshaenda mahospitali, kuna lile zoezi la kwenda maabara, unatoa sampo zako, unakaa kwenye benchi, unasubiri, na zoezi huwa linachukua muda mrefu kweli kweli. Lakini dhana Elizabeth Holmes ilikuwa ni kwamba anataka apunguze muda na gharama ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kupata vipimo vya maabara. Kwa hiyo alivumbua hiki kifaa ambacho kinaitwa Edison, na namna ambavyo kilikuwa kinafanya kazi ni kwamba hauhitaji hata damu nyingi wa kuanza kukufunga, sijui wanavuta damu kutoka kwenye mishipa. Hapana, ni damu tu kutoka katika kidole chako, kale kadamu kidogo ambacho huwa wanakuchoma kidogo, alafu wanachukua damu, alafu wanaingiza kwenye huu mtambo wa Edison. Edison inafanya vipimo, alafu inatuma hizo taarifa kwa mtandao, kwa internet, kwenda katika server kubwa ambayo ina process, alafu inakutumia matokeo ya vipimo ambavyo umevifanya, na ilikuwa ina uwezo wa kufanya zaidi ya vipimo 200 kwa kadiri ambavyo Eliza alikuwa anawaaminisha watu, na huo ndio uvumbuzi wake Eliza. Na wakati akienda kuianzisha kampuni ya Theranos, aliwapelekea baadhi ya walimu wake katika chuo kikuu cha Stanford, akawaambia kuhusu wazo lake, na walivyoliangalia wengi mwanzoni wakamwambia, ese Eliza, hapa naona hutoboi, hili wazo lako sawa, unaweza ukaona ni zuri, lakini utekelezaji wake kwa kweli naona kama ni mgumu sana, ni kama vile hauwezekani. Lakini Eliza alijua namna ya kufake it. Kwa hiyo alitupilia mbali mawazo yao, akaamua kuacha chuo na kuianzisha hii kampuni yake ya Theranos. Na kitu kizuri sana, alikuwa anatoka katika familia ambayo alikuwa ni matajiri. Baba yake alikuwa ni vice president kwenye kampuni fulani, na mama yake alikuwa ni mtumishi wa juu sana katika serikali ya Marekani. Kwa hiyo ukwasi ulikuwepo na alikuwa na mahali pa kuanzia katika hiyo kampuni yake ya Theranos. Na kweli aliifungua hiyo kampuni ya Theranos na wakaanza sasa taratibu taratibu kuikuza hiyo kampuni. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hakukuwa na usahihi wa yale madai ambayo alikuwa nayo, na ilikuwa ni hayo tu madai, sio kwamba ile mashine ambayo tuliita Edison mwanzoni ilikuwa ina uwezo wa kufanya hivyo vipimo 200 kama vile ambavyo Eliza alikuwa anasema. Na actually ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwamba ile mashine ilikuwepo tu kama dubwana, lakini lilikuwa halina uwezo mkubwa sana wa kupima. Tunaweza tukasema lilikuwa halina uwezo kabisa wa kupima. Kwa alichokuwa anakifanya ni kwamba wanakuja wanachukua sampuli ya mgonjwa, alafu wanaenda kufanya vipimo mahali pengine kwa kutumia zile njia za kawaida za ufanyaji wa vipimo. Lakini Eliza alitaka watu waamini kwamba ile mashine inafanya kazi, na ukijaribu kuangalia katika nyakati zile kina Mark Zuckerberg wanakuja, kina Steve Jobs ndo walikuwa washatajirika kama mabilionea wakubwa sana katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo Elizabeth Holmes alitaka atembee na upepo huo kwamba aisee, kuna mtu ka drop out of Stanford amekuja na uvumbuzi huu mkubwa na akawa bilionea katika teknolojia, tena ni mwanadada. Kwa hiyo vibes zake Eliza, namna ambavyo alikuwa anavaa, wanasema mavazi yake yalikuwa ni zile shati nyeusi, sijui ni shati sijui ni nini, zinaitwa turtlenecks, zinakuja hadi hapa, alafu zinakuwa nyeusi kama vile alivyokuwa anavaa Steve Jobs katika presentation zake za Apple. Lakini pia sauti yake, alikuwa hana hizi sauti za wadada, sauti ambazo zina pitch ya juu sana, alikuwa na sauti nzito, sauti kama ya wakaka. Lakini wanasema kwamba hiyo yote ilikuwa ni katika namna tu ya kutafuta muonekano ambao utawapumbaza wawekezaji waamini kabisa, aka kamtu kweli kana madini ndani yake, wacha tuwekeze tu mahela yetu ndani yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikifanya Elizabeth Holmes, na kweli watu waliwekeza pesa katika kampuni yake. Inasemekana wawekezaji waliwekeza zaidi ya shilingi milioni 700 za dola za Kimarekani katika hii kampuni ya Elizabeth Holmes, na kampuni ilikuwa siku hadi siku, na hadi inafika mitaa kama ya mwaka 2015 kampuni ilikuwa imethaminishwa kwa zaidi ya bilioni 9 za Kimarekani, na utajiri wa Elizabeth Holmes mwenyewe ulikuwa ni takriban dola bilioni 4.5. Na kipindi hicho Forbes magazine 30 under 30 walikuwa wamemtaja Elizabeth Holmes kama bilionea mdogo zaidi wa kike kuwahi kutokea duniani akiwa na utajiri huo wa bilioni 4.5 za Kimarekani katika umri mdogo sana. Kwa Elizabeth aliendelea kuwapumbaza watu, she was faking it and she was loving it. Alikuwa yuko juu kabisa ya ulimwengu, alikuwa ni mtu ambaye anakutana na maraisi matajiri kama kina Jack Ma, alikuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini mwishoni mwa mwaka 2015 kuna bwana mmoja anaitwa John Carreira, ni mwandishi wa habari wa Wall Street Journal nchini Marekani. Kuna hao waandishi ambao wanafanya story kwa ajili ya kuvumbua kama kuna kesi, kama kuna uhalifu, wanaita investigative journalism. Kwa hiyo John alikuwa amelipata faili la Elizabeth Holmes kutokana na fununu fununu ambazo alikuwa amezipokea kutoka kwa mtu fulani, na ikabidi afuatilie madai ya Elizabeth Holmes na kama yaliyomo yamo. Huyu bwana alifanya uchunguzi na upembuzi kwa muda wa kutosha, na akawa ameandaa makala ambayo alikuwa tayari kabisa kuiachilia mtandaoni kuonyesha Eliza yaliyomo yamo au huyo dada anatuchezea tu. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka 2015 mwezi kama wa Oktoba hivi aliachilia ripoti ambayo ilikuwa inaonyesha ni namna gani hili kampuni la Theranos ambalo linaongozwa na Elizabeth Holmes halina uwezo wowote wa kutengeneza vifaa vya maabara, lakini pia hakuna ukweli wowote kuhusu madai ya vifaa vyao kwamba vinasaidia kupunguza muda wa kufanya vipimo, vinapunguza gharama za kufanya vipimo na kadhalika. Na kutokana na kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho wawekezaji waliweka, macho yalikuwa yanaanza sasa kumwelekea Elizabeth Holmes. Na baada ya kusoma ripoti hiyo, alipata fursa ya kuongea na waandishi wa habari katika kipindi kimoja cha jioni, na huwa tunafahamu kuna aka kausemi ambapo watu huwa wanakasema kwamba watu wakikuona watakupinga, alafu wakishakupinga watataka kuzirudisha nyuma jitihada zako, lakini baadaye watakuunga mkono na utakuwa champion wao, utaleta mabadiliko duniani. Kwa hiyo Eliza alikuwa anatembea na hako kwa upepo, akasema hapana bwana, ni haters tu wanataka waniharibie jina, hawaamini kwamba haya mambo yanawezekana, lakini tutawaonyesha, tutaleta mabadiliko duniani. Kwa hiyo aliendelea hivyo kudanganya, kufunika ukweli na kadhalika, lakini kama ambavyo tunafahamu ukweli ni ukweli tu. Na baada ya muda kulikuwa kuna wafanyakazi ambao walikuwa wakitoka katika hiyo kampuni na walikuwa wakisema kweli hawakuona ubora wa mashine hiyo ya Edison ambao ulikuwa unazungumziwa katika mitandao, maana mashine ilikuwa haifanyi ile kazi ambayo inatakiwa ifanye. Kimsingi walichokuwa wanafanya ni kwamba tu wanachukua vipimo kutoka kwenye kidole cha mtu alafu wanavipeleka kwenye maabara za kawaida, wanapima alafu ndo wanazirudisha, lakini inaonekana kama ile mashine ndio imefanya, kumbe Hakuna chochote, japo watu wanaendelea kuwekeza mamilioni yao katika kampuni. Kwa hiyo ilikuwa ni scandal kubwa sana nchini Marekani, na Elizabeth alikuwa akitumia nguvu kubwa mno kujaribu kuizima, lakini mwisho wa siku hakuweza kuizima kesi nzima. Mwaka 2018 Elizabeth Holmes alifunguliwa mashtaka zaidi ya 11 nchini Marekani ya uhalifu, na baada ya kufunguliwa hiyo mashtaka, kesi ilirindima kwa takriban miaka kama minne mitano, ambapo mwaka 2022 Elizabeth Holmes alikutwa na hatia katika mashtaka kama saba kati ya yale mashtaka 11 na alihukumiwa kwenda kifungo cha miaka 11 behind bars, miaka 11 jela pamoja na faini moja nzito. Kulikuwa kuna faini nyingi nyingi, lakini kuna compensation ambayo ilibidi pia walipe watu ambao walipokea matokeo yasiyo sahihi ya vipimo vyao. Unajua, unaenda kufanya vipimo alafu unaambiwa una saratani stage namba 4, kumbe wala mtu wa watu una afya nzuri. Kuna vitu kama hivyo ambavyo vilitokea, na Elizabeth Holmes alipigwa faini ya takriban dola milioni 400 ambazo alitakiwa kuwalipa watu kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku alipata mtoto pia, maana wakati kesi inasikilizwa alipata ujauzito wa pili na ilisaidia kidogo kupunguza muda wake wa kwenda jela, japo alikuwa amehukumiwa kwenda jela, lakini kwa sababu ni mama mjamzito, ana mtoto mdogo, muda wake wa kuingia jela kidogo ulisogezwa mbele, na nadhani tarehe kama 30 mwezi wa 5 mwaka 2013 ndo ambapo alianza kuitumikia rasmi hiyo hukumu yake ya jela, na hadi sasa tunavyoongea yuko jela, japo bado kuna namna ambavyo anajaribu kutafuta dhamana ya kesi yake, lakini walimwambia sawa, dhamana utatafuta ukiwa huko huko korokoroni. Kuna vitu ambavyo tunajifunza, ndio tunaambiwa kwamba fake it till you make it, lakini pale ambapo tunaona kabisa ya kwamba hapa hatutoboi, kuna wakati ambapo tunachomeka uongo kule ndani, tunachomeka na kauhalifu kidogo kule ndani, ili tu hii taswira ya nje ambayo inaonekana people buy to it, lakini kwa muda gani tunaweza tukausustain huu uongo? Jibu ni kwamba eventually time will give out the truth. Kwa hiyo ni mengi sana ya kujifunza kutoka kwa Elizabeth Holmes in the struggles, in the attainment of the dreams that we have. It's very important to be genuine to self and genuine to whoever is around you. Kufake it till you make it, I'm not so certain. It's debatable. Tunaweza tukasema kwamba ni swala ambalo linaweza likajadiliwa. Kuna ambao wanaona kwamba ni swala zuri, kuna ambao wanaona ni swala ambalo ni hapana, kwamba achana nayo, wewe ishi maisha yako, kama mambo yakijipa yatajipa. Lakini either way, kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa dada yetu Elizabeth Holmes, na tunavyoongea sasa hivi yuko behind bars. Kwa hiyo jaribu kufake it alafu ujikute behind bars, lakini hatujui, unaweza ukajikuta behind bars au unaweza uka make it. Lakini zaidi sana, asante.